Kumbuka Yesu anaweza kashuka kati wote kuchukua kanisa lake. Usije ukaachwa. Kumbuka Yesu Kristo. Yesu anaweza kushuka kati wote kuchukua watu wake, kanisa lake. Maandiko yanasema kama enzi ya Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka Nuhu akaingia kwenye safina wasitambue. Ikaja gharika ikachukua wote. Ikachukua wakapona watu wanane tu. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu. Kwa hiyo usijiachie. Unajua Pastor John hajui, wewe bwana sikiliza bwana. Twende zetu huku pakapanda pakashuka. Utaachwa. Mabinti zangu, mtaachwa, mwe makini, mtaachwa. Tunaomba Mungu muolewe, lakini mfuate misingi. Mfuate misingi. Toka siku zote unapojua hasi na chanya inapogusana tunapata mwanga. Si ndio eh? Tunapata toka lini simba na swala wana kazi moja? Toka lini? Toka lini? Toka lini? Nyinyi mabinti mpo? Toka lini? Simba amekaa na swala kwenye zizi moja alafu ana njaa. Alafu swala atoke salama. Toka lini? Lazima atafune nyama. Amen, amen. Msicheze na wokovu. Msicheze na wokovu. Tafadhali sana. Tafadhali sana. Kama unapenda mambo ya dunia, ishia huko mtaani, sio kanisani. Ishia huko mtaani huko. Tafuta level huko mtaani huko, ishia huko mtaani. Kanisani ni mahali patakatifu. Ni mahali patakatifu. Tunatakiwa na hofu ya Mungu. Na ndio watu wenye tabia mbovu mbovu hawa wanasababisha kuharibu kazi ya Bwana. Kanisa linakosa nguvu, linakosa uwepo wa Mungu, malaika wanakimbia kwa sababu ya uovu. Unakuta huyu anamchukua huyu, huyu anamchukua huyu, huyu anamsema huyu, anamtukana huyu, huyu anamnani huyu, huyu, huyu. Vurugu tupu. Mbinguni Bwana akiangalia kuta, mbona hao wote wachafu tupu hao? Wote wachafu tupu. Wanatoa harufu mbaya tu kwenye pua zangu. Ushindwe kwa jina la Yesu.